Mambo yake mwenyewe, angalia na mambo ya mwingine. Bwana Yesu na atusaidie kuangalia mambo ya, tuangalie mambo ya jamani. Haya, naomba niulize swali. Wenye vitabu tunyoshe mikono. Ehe, wasio na vitabu tunyoshe mikono. Umenunua kitabu cha kwako, Roho Mtakatifu hajakugusa ununue hata kitabu cha mtu? Sisi tunaangalia mambo ya wengine. Kwa nafikiri watu wote wanaweza kununua kitabu. Mwingine hawezi kununua kitabu ila anataka kusoma, na mwingine ana hela hata kitabu cha kwake ameshindwa kununua, atambariki mtu? Na mwingine amenunua amekiweka ndani, hataki kusoma, atakuwa? Mimi na ujasiri, mimi nimenunua vitabu zaidi ya vitabu vingi, na vingine hata jana nilikuwa nashukuru, asante mtumishi wa Bwana, asante ushirika. Kwa nini lazima tuangalie mambo ya wakati ninaomba mwezi wa tatu nifanye jambo fulani, nikashuhudiwa jana, Bwana lile Bwana ameanza kutenda kwa utukufu wa Bwana, nikasema asante, maana niliahidi mwezi wa tatu lazima nifanye jambo fulani kanisa fulani, lakini mwezi wa tatu haujafika, naona mfuko haujakaa vizuri, lakini kuna mtu Mungu amemkurupusha lile jambo amelifanya, ameshalianza. Bwana Yesu na atusaidie. Kanisa la Bwana, amen. Tunaangaliaje mambo ya wengine? Jamani, si ndio Wafilipi anatuambia eh? Sikiliza nikwambie, kwenye ushirika jifunze kuwa na macho ya rohoni. Yawezekana mwenzio amepika ugali hana mboga, lakini wewe ndio utakiwa umpelekee mboga.